Kufanya land search, watu wa lands wanaenda kwa ground ama wanafanya kwa ofisi? Watu wa lands wanafanya kwa ofisi peke yake. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa tujue land search wakati tuna conduct, one thing, the first reason ya kuconduct land search, tunataka kujua kama title deed iko legit ama iko original. Sasa the only way ya kujua kama that title deed is legit ni iconfirmiwe that Ministry of Lands wako na documentation zote zenye huwa zina end up kukuja kuproduce your title deed. Na title deed huwa inaproduciwa kutoka deed plan. Deed plan ndio iko na dimensions za plot yako, inaonyeshana mipaka zote za plot yako, alafu the four corners ziko na the geographical coordinates, ili hata beacons kama kwa ground zimetolewa bado surveyor anaweza kukuja kuzirudisha kwa sababu ako na the precise location which is a geographical coordinate. Sasa mfuasi anauliza kama our Ministry of Lands wanaendaga kwa ground. Hapana, wao tu haja yao ya land search wanataka kuconfirm that ile kitu, ile title deed, ile karatasi uko nayo title deed ambayo nimesema ni kama receipt, wako na documentation zenye zimeenda pili zitoe the final product in title deed. So wao the other reason wana conduct land search kwa huko kwa registry, wao wana confirm kama hiyo shamba iko na caution, kama iko na caveat, ama kama iko na restriction, ama iko imekuwa charged. Wakiconfirm hiyo maneno, sasa ndio utajua hujanunua shamba ambayo iko na kesi kotini. Kama iko na kesi kotini, hauwezi nunua hiyo shamba, imefungwa mpaka ile kesi ifue imalizike. Again, sasa mwenye yufikanga kwa ground ni yule surveyor wako, utachukua namba yake aende akuconductie due diligence. Jua ni expert na ako na tools of equipment na ako na skills na amehitimu na ako registered na Survey of Kenya, le Institute Survey of Kenya. Sasa atachukua hizo coordinates, atazi extrapolate, ataziweka kwa machine, alafu akiweka kwa machine ile kona zako za beacons ataenda point take out. So kama beacon iko ama haiko, ataenda confirm, haiwezi kosea. Kama geographic coordinates zinasema hivyo, na bora yake surveyor machine yake bado iko updated, iko calibrated, na bado anatumia the right datum na anatumia the right coordinate system na ameorient machine yake vizuri, atapata kwenye kona zako ziko. So most likely verdict yake atakwambia beacon zako ziko salama, ama itabidi amehamisha aziweke in the right position na ata replace zenye haziko. So civic education muhimu. Hapa tuko Njogu Surveyors Office. Thank you.